Ni Mudson Mwafrika, imebidi tena mkuu niingie kazini tupige kazi kama kawaida. Bana, nikikuita Simba simaanishi uvimbe, namaanisha uwinde, usile mizoga kama fiskindis, sikukis na kukile. Bana, nipata nafasi tena kukutana na chali yangu, nimemtoa maeneo ya Sakinani. Asema ndugu wangu, mambo vipi?
Mambo ni good ndugu wangu.
Hebu tukumbushe jina bana, unaitwa nani chali wangu?
Naitwa Mdudu Mneso Mneso.
Asa kweli ni Mdudu Mneso Mneso, kwa sababu kutokea pale nilikuwa naona unatembea ule mwendo kivyako, yani utafika kweli town kama unaenda town utafika kweli kwa hiyo speed.
Ndugu yangu tafika kwa nini? Nilitenga muda wangu yani kutoka Njiro mpaka Sakina. Yani Njiro kwanza nimeondoka kuanzia saa 12 asubuhi. Mpaka sasa hivi ukiangalia ni saa 12 jioni, yani mbaya tu. Sinaga haraka kwenye maisha yangu, yani maana hapa ni Chuga, popote naingia muda wote napita.
Kwa hiyo umetoka Njiro saa 12 kamili asubuhi na umefika Sakina sasa hivi saa 12 jioni. Hebu niambie, unatembea ni kitu gani umeshikilia? Naona bango kubwa limeandikwa nini? Imeandikwa Fido Vato mbunge Arusha 2025. Hii imekuwaje hii?
Ndugu wangu nimeandika hivi yani nimeandika hivi maana ni kuwakilisha Chuga. Fido Vato bana ni brother ambao namkubali sana. Mpaka watu wanamchagua tena 2025 kuwa mbunge wa Arusha. Kwa mimi hapa ni ombi langu. Yaani mimi naomba akiwa mbunge 2025 aruhusu, yani aruhusu bangi paka vichwa watu wa Chuga vichwa vihame. Kama mimi hivi yani. Kama Fido Vato akiruhusu bangi, yani mwaka huu yani hiyo 2025 hiyo mitavuta ganja mbaya mbovu.
Kwa kura ni kwa Fido Vato. Kwa hiyo ili bango ni kubwa umelishikilia. Hebu tuonyeshe vizuri maana watu wanaweza wakawa hawajaliona vizuri. Nimeona hapa juu Mdudu Mneso Mneso, afu hapa kuna Chuga hiyo, afu hapa kuna Fido Vato mbunge Arusha 2025. Kwa hiyo unataka tu Fido akiingia mahakama, akiingia madarakani, akifika mjengoni, aruhusu nini vile?
Aruhusu ganja, yani watu wa Chuga wavute paka vichwa viruke, paka matrafiki mwaka huu.
Ganja iruhusiwe.
Baba ni mbaya, ni 2025 hiyo.
Chalangu na umeshavuta bangi?
Mimi kako mimi na support tu harakati, lakini mimi stare yangu ni ndula hapa mchini. Yani huyu Mdudu Mneso Mneso, huyu ndo stare yangu kwenye maisha. Ila yani rais, yani mbunge wa Arusha mjini akitengwa akiwa na nlia Fido Vato, mi bangi tavuta.
Kwa lakini sasa hivi bangi havuti kabisa.
Sivuti bangi ndugu wangu, hii ndo stare yangu.
Sigara?
Sivuti.
Hebu niambie na hii style ya leo inaitwaje bana? Hii style naona kama vile ni style fulani ambayo sielewi. Hii style inaitwaje chali wangu?
Hii style ni Mdudu Mneso Mneso.
Ile kiatu ya juzi tukumbushe ina tofauti kidogo na hii kiatu ambayo umevaa leo?
Ina tofauti kubwa sana maana hii hapa hivi, hii ni treni kwanza.
Hii ni trend.
Hii ni treni ya mtaa. Wewe si unaona yenyewe mwenyewe. Wewe si unaona yenyewe ni treni ya mtaa. Hii ni mokomoko baingoko paka Masakina be.
Kuisha, hebu niambie plani zako za 2022 23, plani zako zimekaaje?
Ni kuvuta ganja tu.
Huu mwaka huu unataka kuvuta ganja tu ndo plani ambayo unao sasa hivi.
Kuvuta ganja na plani niliyoko nayo sasa hivi ni kubwa sana kwa mashabiki wangu. Nasema hivyo kwa nini? Kwanza na plani kubwa sana ya kutengeneza tairi ya nanlia, tairi ya trekta. Nimeshatengeneza lakini bado injini tu.
Ya kuvaa mguuni.
Ndio.
Kwa ukivaa wale kule chap.
Baba nikitengeneza tairi ya trekta nikiwekea injini, injini itakuwa ni afuso. Kwa nini nakwambia hivyo? Ile yani ukibonyeza tu ni ti, umefika ni paka usehemu husika.
Sasa ni uhakika kubwa. Hebu niambie chali wangu, upo kwenye mahusiano yote?
Na mahusiano na mademu kwanza huko Arusha na mademu kama 30 hivi. Ukienda kwenye mkoa wa Manyara kule na mademu kama 100 hivi.
Una wazazi?
Mimi wazazi wapo Wazazi wapo. Lakini walishanichoka sana kuanzia mwaka juzi. Walinichoka kwa sababu ya mapigo.
Wewe mapigo mpaka wazazi wamekuchoka chali wangu.
Yaani wamenichoka ndo kwa maana nimebeba hilo bango la Fido Vato.
Bwana, kwa hiyo una ujumbe gani kwa Fido Vato bwana? Kwa sababu huu ujumbe ni ujumbe mkubwa sana yani aisee.
Baba, kwani ujumbe niliokopo nao kwa Fido Vato. Yaani harusu maganja mashisha. Lakini yani ni mbaya hizi. Jamani brother yangu Fido. Mwaka huu tutaenjoy mimi na wewe. Yaani na kitu fulani nachokuomba kwa ajili ya nane nane kama brother. Tukale hata lunch moja hata nane nane. Hivyo tu kama mimi mdogo wako nitakiwa ni support harakati. Tukale hata ni bata moja tu kwenye hapo nane nane ndugu wangu. Wewe si brother bana. Hivyo tu. Lakini yani ujumbe ndugu wangu kwa Fido Vato.
Ni mbaya tu akiwa mbunge wa Arusha mjini na imani yani paka wagonjwa watavuta ganja hospitalini. Kwanza dawa itakopo ni ganja.